Waliyarbu'u yushbihu al-fa'ra lakinahu tawilu ar-rijlaini qasiru al-yadaini jiddan. Huyu amekaa kama panya hivi, ana miguu mirefu ya chini, mikono yake mifupi, anafana masikio makubwa hivi, lakini ukimwona kama panya hivi, aitwa yarbu'. Huyu pia ni halali kula, si panya huyu, eh? Panya tofauti, sawa. Panya ni haramu, li fa'r kumla ni haramu. Tutakuja kwenye kaida yake. Mtume sana aliposema khamsun yuqtaluna fil hilli wal haram, akataja al-fa'ru, sio? Akamuita fuwaisiq. Haiwezekani Mtume salama kuamrisha mnyama kuuawa kisha ikawa ni halali kumla, kwa sababu kumuua itakuwa fanya israfu. Huyu ni tofauti, aliyarbua hamna hapa kwenu, basi hamjamuona alhamdulillah, lakini wewe taswira yake iko kama panya, lakini ana viguu vidogo, simama na mguu ya nyuma, viguu vya mbele vile havitembei hatembei navyo. Si squirrel. Squirrel yoja hapo mbele. Wazarafatu, twiga, giraffe. Wasanjabu, huyu sasa ndio squirrel huyu. Huyu ndio squirrel huyu. Akaandika yushbihu alyarbu', mfano naye. Squirrel si mjua yule, jikia limejaa manyoya hivi kidogo hivi, pia yule pia halali kumla. Wal kangaroo, kangaroo. Le kangaroo ile yuko Australia kule. Wajua kangaroo ukimshika mkia huko wajua hawezi kusimama. Anajikia zito hivi. Ile jikia lake ndo alitumia kubalance. Ukiwenua tu ile mkia kidogo viwanguka chini. Hajifai. Yule pia halali kumla. Walqunfudh, hedgehog, tumuita kidungu Maria sisi. Kidungu Maria pia uliwa yule. Utaanza vipi usiniulize, usiseme haramu, na kuna wenyewe wajua. Waanza vipi Allahu aalam. Sijui. Li'annahu mustatabun la yataqawwa binabihi kalarnab, kwa sababu ni mnyama halali, nyama yake tayib nzuri, na hatumii meno yake katika kuwinda, yale canines. Mfano wake ni kama mfano wa sungura, mfano wake kama sungura. Sungura pia ni halali. Wasulahfatu, na kobe, tortoise pia huyu alio. Asema wasuhliyatu wa hiya mithlu dhabbi, amefanana na kenge, kama vile kenge pia ni halali kumla. Mumuita mburukenge huko kwenu, kenge yule adhab. Na huyu mara nyingi kenge huyo patikana wapi? Sahara, katika desert hivi. Utaona kuna msimu wake huwa waliwa sana, na kule Waarabu wapenda sana nyama yake, kwa sababu nyama yake ni ina nguvu, moto yani. Jamaa ukiwaambia nyama moto basi. Hata haya pia mweza kushtuka shtuka, huyu pia yualiwa. Wanaume wakiambiwa nyama moto hapo hapo anza kula, kama wale watu wa pweza. Pweza nini mkuyati, basi atakula tu yeye. Akiambia hivyo basi atakula. Sasa huyu uliwa adhab, kenge. Na huu as-suhliya, huyu amefanana nani? Amefanana na kenge, shakli yake kama yeye. Hasa sijui mimi sina, yani hapa niwaeleze taswira yake, ameketi kama mburukenge. Walfilu, na ndovu, ndovu pia. Wa ghairuha, na wengineo katika wanyama wengi uliwa tu. Ndovu pia uliwa. Na wengine wamekwenda katika kauli ya kuwa ndovu ni dhunab, iko hiyo kauli ya wanavyo. Wako katika wanyama ambao tutataja hapa, kuna ikhtilaf baina ulama. Kule anayekwenda kwa kauli ya kuwa iwaliwa basi mwache yale, lakini sijui ataanza wapi, ni nyama kubwa lile. Na alafu kwa sasa ni hatari yani, maanake serikali hairuhusu wanyama kama wale kuwawinda. Lakini kwa mfano imetokea kuwa amechinjwa yule mnyama, aweza kumla kwa wale wanaokwenda kuwa ni halali.
Wallahu ta'ala a'lam.